Wa kanda ya Ziwa, na lengo letu ni kutokupoteza pointi hata moja. Mechi 4 pointi 12. Kwa tushapata 6 tayari, bado ngapi? Bado pointi 6 ambazo tarehe 9 tuna kazi na Azam, na siku zinazofuata mbeleni tuna kazi na nani? Na Geita pale pale kwenye uwanja wa CMQ. Kwa hiyo hatuachi pointi mwaka huu kanda ya Ziwa.
Ticha, mchezo umemalizika kwa ushindi wa bao 4 siku ya leo. Wewe kama mwalimu, nadhani Simba kimeongezeka nini hasa kwenye kikosi chenu?
Kitu cha kwanza nampa pongezi mwalimu wa viungo. Sawa, mwalimu wa viungo sasa hivi kaifanya kazi yake vizuri. Wachezaji sasa hivi tofauti na huko nyuma. Timu kila muda unapozidi kwenda timu inazidi kuimarika. Sawa, wachezaji wako vizuri sasa hivi physical, wachezaji wana uwezo wa kugongana. Sawa, wachezaji sasa hivi hawaogopi kuingiza miguu sehemu yoyote. Sawa, vile vile na tunamsifu vile vile mwalimu wetu Benchika kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kikubwa hapa ni benchi la ufundi. Sawa, tunalipa big up benchi la ufundi mpaka sasa.
Ticha, tuongee hii kitu Poka Chasa.
Poka Chasa, unapozungumzia Poka Chasa pale unamzungumzia mtu anaitwa Pa Omar Jobe, unamzungumzia mtu Chama, Clatous Chota Chama, unamzungumzia mtu Kanuti. Sawa, Saido Kanuti, na unamzungumzia Saido. Hii ndio funguo maalum ya kufungua nini? Ya kufungua hii ndio kodi.
Wanasema kodi.
Yaani ndio passcode ya kuifungua nini? Tabora. Sasa majirani zetu passcode walikuwa hawana, ndio maana walibahatisha kigoli kimoja. Sawa, watoto wakapata penalti, penalti wakanyimwa. Lakini hii ndio key. Yaani ndio passcode ya kuifungua nini? Tabora nini? Tabora United.
Bana ticha, tuzungumzie uwezo wa Mwamba Lusaka, kile kilichotokea siku mwezi uliopita kusimamishwa na hiki ambacho amekionyesha leo. Je, ni ile adhabu ambayo alipewa ndio imemfanya Chama kurudi upya, Chama yule ambaye wana Simba siku zote walikuwa wanatamani kumuona akiwa kwenye ubora ule?
Siku zote ndio maana professional ya mwalimu inatakiwa iachwe, yeye achwe uhuru, sawa eh? Mwalimu alivyokuwa anamweka benchi Chama, sawa, sio kwamba alikuwa anamchukia Chama, ila alikuwa anamjenga kisaikolojia. Na hii ni walimu wote duniani. Unapomzungumzia Guardiola wakati anakabidhiwa Man City, alimuondoa nani? Alimuondoa Yaya Toure. Na vile vile wakati anakabidhiwa Barcelona, alimuondoa vile vile Yaya Toure. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kabisa walimu wakubwa huwa wale mastaa huwa wanawajenga kisaikolojia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni psychological treatment. Na kweli tumeiona. Sawa, Chama alikuwa kama ni mtu ambaye alikuwa anafanya kusudi. Lakini mwisho wa siku baada ya lile swala kuisha, tayari Chama kagundua kwamba hapa haya ni makosa niliokuwa nayafanya. Sasa karudi katika ule ubora wake wa Chama tunaomjua sisi. Anafanya mazoezi yanavyotakiwa, mazoezi ya fiziki anazingatia maelekezo ya mwalimu. Chama umemwona, na ndio maana siku zote nikawaambia wana Simba, tulieni tumwangalie Chama. Chama ataendelea kubaki kuwa Chama, kwa sababu hata mimi mwenyewe alinikera mpaka nikaongea vitu ambavyo havieleweki kuhusu Chama, lakini mwisho wa siku yeye kama binadamu amegundua makosa yake, amerudi katika ule uhalisia wake. Huyu ndio Chama tunamjua sisi. Leo wanaenda kulala na viatu. Wanaenda kulala na viatu kama.
Wanasema bado ana ule utamu wa AFCON.
Yaani ule utamu wa AFCON bado wanao na bado. Yaani pale bado ndio kwanza mazoezi ya siku mbili tatu hapa. Sasa akizingatia mazoezi na maelekezo ya mwalimu, tutamuona Chama yule wa kipindi kile. Chama anayoifunga Yanga goli 4-1 kama unakumbuka. Ndio Clatous Chota Chama huyo.
Kumbuka kweli.
Chama anawagaragaza mabeki wa AS Vita. Chama anawagaragaza mabeki wa nani wa Biashara United. Ndio Chama huyu sasa tunamjua sisi. Kwa hiyo Chama wetu tayari amefanya nini? Amerudi katika ile piki inayotakiwa.
Oh, Chama amerudi, kwa hiyo tuseme kwamba anaweza kukaa meza moja na bosi tena kwenye makaratasi fulani.
Unamwachaje sasa mchezaji kama Chama? Kwani unafikiri chochote hichi kilichokuwa kinaendelea ina maana ni upande wa pili ndio wanamshawishi afanye ujinga ujinga ili tumwache wao wapate kufanya nini? Kupita naye, kwa sababu uwezo wa kumsajili Chama kwa kutumia pesa hawana. Na hawana tajiri wa kumiliki Chama. Chama anamilikiwa na tajiri mwenyewe nyingi. Sawa, Tanzania ndio tajiri namba 1. East Africa tajiri namba 1. Juzi hapa, sawa, Volkswagen wametoa kabisa biruaza kwamba Mo Dewji anashika nafasi ya 12 barani Afrika. Tajiri namba 1 kwa vijana barani Afrika. Sasa wewe unaweza kumiliki Chama. GSM anashika nafasi ya ngapi? Tanzania nafasi ya 10 hayupo. Ukigugo 10 bora yupo. Mimi nakuachia simu yangu hiyo. Kwenye 10 bora GSM hayupo. Sasa unawezaje kumiliki Chama? Ndio maana wanafanya madhira ili Chama afanye ujinga ujinga ndani ya Simba. Tumwache, tumsuse ili wao wapite naye kama walipopita na Mkude. Lakini kwa Chama amegonga mwamba, Simba wamestuka.
Bana ticha, tuliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na sajili za washambuliaji wa Simba walioachwa na walioingia. Tukasema kwamba usajili ni bahati, lakini kama zinaanza kulipa hivi,
Sajili hata mimi mara kwanza zilinitisha kutokana na aina ya wachezaji waliotolewa Barrick na Moses Phiri. Sasa tuliwatoa wote kwa pamoja, sasa tukacheza kamari kwamba je, hawa watu watakliki, lakini mwisho wa siku sajili zote zimelipa. Ukija Babacar Sarr walimbeza Mapinduzi. Sasa hivi wenyewe watu wa Yanga tumekaa nao pale tunaangalia mpira, wanasema huyu mwamba ni mwanaume, na pale bado fiziki yake bado haijarudi, mwenyewe anakwambia bado hata 50% bado sijaucheza mpira. Nenda kamuulize Cristiano Ronaldo, ananitambua mimi nani. Kaiangalia ile mechi aliyokuwa anakabana na Cristiano Ronaldo, pamoja walifungwa, lakini Cristiano Ronaldo hajatokea goli. Alitembea na Cristiano Ronaldo mwanzo mwisho, mpaka Cristiano Ronaldo anamvulia jezi, anamkabidhi Bakari Sari na anampa mkono. Huyu mwamba sio mtu wa kawaida. Haya, ukija pa Omar Jobe, wewe mwenyewe shughuli yake umeiona. Ni fighter, anajitoa, anajituma, commitment yake iko 100%. Kwa hiyo mwisho wa siku umeona, na pale ndo mwenyewe anakwambia bado mazingira na hali ya hewa ya Tanzania na ligi yenu sijaizoea, lakini nikishaizoea nitaendelea kufunga kila siku. Hilo swala alizungumza, na tayari ana goli mbili. Kafunga kwenye nini? Kwenye FA, kafunga kwenye nini? Kwenye ligi. Na leo Fred Michael ndo kawadhihirishia. Maana yake walikuwa wanamlinganisha Fred Michael na nani? Wanamlinganisha na Guedes. Sasa wewe Joseph Guede umlinganisha na Fred Michael. Joseph Guede ana miaka 40. Huyu Fred Michael ana miaka 26, 24. Sasa wewe unawezaje kumlinganisha? Lakini leo mwamba ndo ameonyesha kwamba mimi nani. Anachukua watu wawili wawili, anaondoka nao, anaingia nao mpaka ndani, anaenda anapiga goli la ajabu. Yaani ndio goli kipa alivyoyumba utafikiri penalti. Umeelewa bwana? Yaani ndio mjue yule jamaa analijua goli. Na ile ya pili alikuwa anaingia kashachukua watu wawili watatu. Refa anakuambia foul. Kisa mtu katumia nguvu. Nguvu ndio mchezaji, ndio sifa ya striker. Sifa ya striker namba moja ni nguvu. Kwa moja kwa moja unaona kabisa sajili zetu sisi zimelipa. Karabaka sajili zimelipa, ana goli mbili. Sebarua unamuona anapambana, Chasambi anapambana. Kwa hiyo wachezaji tulioingiza wote huwezi ukafananisha na wachezaji wao na wachezaji wa wenzetu, wachezaji wa wenzetu sawa, wachezaji wao wameingia, mmoja kaingia tu tayari kashavunjika pua. Ile lana wamemuingiza kwenye sanduku la nani? Sanduku sura maiti ile sura nini? Ndio mchezaji unaenda kumtambulisha vile. Matokeo yake mechi ile ile kavunjika pua, biashara imeisha. Haya, ukienda huyu Joseph Guede ndio kama hivyo, anaishia kusema tukagusa mipira mitatu, yaani Fuadi anaambiwa ana mikimbio mizuri, kagusa mipira mitatu. Tunachohitaji ni magoli. Kwa hiyo hapa mchezaji aliobakia na deni katika sajili ndogo tulizozifanya, mimi na mtani. Sawa, wachezaji wao ndio wana madeni sasa hivi. Sio wachezaji wetu wana madeni, wote tayari wana magoli.
Amwadai.
Hatuwadai. Wao sasa ndio wanadaiwa. Joseph Guede anadaiwa, Okra anadaiwa, hata kuingia kwenye pitch hajaingia.
Licha miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi havizungumzi sana ni ubora wa defense ya Simba. Mechi tatu hawajaruhusu bao. Hii unaizungumzia?
Defense ya Simba ni bora. Sawa, defense ya Simba ni bora, ni mifumo tu. Na sana sana hapa inaongezeka kutokana na huyu mwamba. Sawa, Babacar Sarr ndio amekuja kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo sasa hivi huko nyuma kwanza kuwafikia mabeki wa Simba ni ngumu, na ndio maana unaona sasa hivi wanacheza na relax. Tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa wanafikiwa mara kwa mara. Lakini sasa hivi kutokana na nini? Na ujio wa namba 6 kiungo mkabaji asilia. Kwa hiyo sasa hivi beki ya Simba ina relax. Ndio maana unamuona Shemaloni anapata nafasi mpaka anaenda kufanya nini? Anaenda kufunga mbele. Na maana nyuma huko kuna mwamba anaitwa Babacar Sarr ameituliza timu. Shemaloni akienda, Babacar Sarr yuko nyuma. Kennedy akienda, Babacar Sarr yuko nyuma. Kwa mwisho wa siku umeona. Na Babacar Sarr alipotoka akaingia Shomari Kapombe. Sawa, namba 6 akaingia Duchu, Duchu kampokea Kapombe, Kapombe kaingia ndani. Shughuli ni ile ile. Yaani namba 6 sisi tunazo nyingi. Yaani Benchika anazidi kutuonyesha kwamba humu ndani pamoja tumemleta Babacar Sarr lakini bado mna viungo wengi. Shomari Kapombe umeona
Unamuona Kapombe ana chantre
yule ndo Kapombe ana chance sasa. Sawa, anacheza namba zote. Kapombe watu wengi wanajisaulisha. Kapombe alianza alipokuja Simba alianza kucheza kama central back, baadaye akaja akacheza kama kiungo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Kapombe namba zote anafanya nini?
namba 8.
Anacheza namba 8, namba 6, namba 2, zote Kapombe ana tatizo mpaka namba 4 mpaka center.
Yes. Bana ticha, kwa kumalizia, mara nyingi huwa unakwepa hili swali kwa namna ambavyo umeutazama mchezo. Mchezaji wako bora wa mechi siku ya leo kwa upande wa Simba ni
Kwa leo mchezaji bora
mmoja.
bwana, mtihani maanake wachezaji wa Simba wote wameperform, lakini kwa leo mimi kwanza nampa Clatous Chota Chama. Umeelewa? Nampa Clatous Chota Chama, alafu namba 2 pale pa Omar Jobe. Sasa utampa pa Omar Jobe na huyu Fredi. Ngoja tumpe Chama.
Basi tuishi na chama hapo hapo.
Mimi naishi na Chama, tuishi na Chama.
Kwa kumalizia, Azam kituo kifuatacho pale CCM Kirumba Mwanza.
Azam kazi wanayo. Azam kazi wanayo. Hasa wanatumwaga, maana wanatumwaga. Sasa kila anayetumwa sasa hivi sisi tunachinja tu. Umeelewa eh? Katumwa tembo, Azam Complex pale pale tumemchinjilia mbali tembo, tumemtafuna. Katumwa nani? Mashujaa, sokwe tumetafuna. Nyama ya sokwe sisi tunasemaga chungu, sisi tumeiona tamu, tena ina chumvi chumvi. Tunakuja sasa akatumwa nani?
Tuma nyuki.
Katumwa nyuki. Nyuki nao tumekula mpaka masega ya asali yote tumetafuna. Umeelewa? Sasa hivi anatumwa Azam. Najua wapinzani lazima wanamtuma Azam kwa sababu wao lamba yeye wale washadondosha mbili, wametuma mashine za lambalamba.
Lambalamba hiyo.
Tunatafuna mpaka vyuma vile vya mashine zinaotoa ile lambalamba. Sio kutafuna lambalamba, mpaka mashine zenyewe zote tunatafuna. Kazi anayo tarehe 9, yani ile ndio mechi. Haya yote yalikuwa mazoezi, lakini Azam ndio mechi na kazi wanayo.
Bana ticha.